Malkia Mweusi, tugusie upande huu bwana. Ujue juzi bwana Nandy aliposti picha, lakini picha yake hii bwana imemuonesha michirizi tumboni. Unajua Nandy amejifungua muda sio mrefu, nakumbuka ana mtoto. Comment zimekuja nyingi kwa watu, oh, michirizi na vitu kama hivyo. Kwani michirizi kuna wanawake wengine inawapendeza michirizi, kuna wanawake wengine haiwapendezi? Kwa sababu Nandy yeye ameweka comfortable kwamba mbona mimi nimependeza tu na ndio maana nimejiachia kupiga picha kama hiyo, sijaona aibu.
Sasa si ndio maana mwanamke? Yaani nikwambie kitu, huo ndio wanamke. Swala la mwanamke kuwa na michirizi, mwanamke aliyojifungua ni kitu cha kawaida. Sasa ukiona mwanamke anajishauri tu kwamba Nandy ana michirizi, anamshangaa mwanamke akili hana. Tena katika wanawake matahira huyo atakuwa namba 1. Mwanamke kuwa na michirizi kitu cha kawaida, kwa sababu unapokuwa mjamzito tumbo linatanuka. Sio, umeelewa? Na lina tabia fulani ya kuwasha, linawasha. Kwa hiyo baadaye unapojifungua vitu kama hivyo vinatokea, ni kawaida.
Sasa siku hizi kuna dawa zile ambazo unapaka, tena ukiangalia star kama huyu labda angepaka angerudi kwenye muonekano vizuri.
Dawa za nini hayo madawa nafikiri ni mazuri? Mimi nimemuelewa Nandy. Kiukweli Nandy umefanya kitu cha maana kwa sababu wewe ni Mtanzania. Yaani wewe umeishi katika asili. Huyu Nandy anaonekana kabisa ni miongoni mwa mabinti waliofundishwa na mabibi zao wakafundishika. Kwa sababu gani? Huwezi kukataa mwanamke. Leo kuna wanawake tunawaona, unajua kuna wanawake hawataki kuzaa. Eti anaogopa, oh, nikizaa maziwa yangu yataanguka. Kwa hiyo nataka uwe msichana miaka yote. Miaka hairudi nyuma. Kwa hiyo anaomsema Nandy kuwa na michirizi tumboni akili hana. Mimi mwenyewe nina michirizi mpaka kwenye mapaja. Nikikuonyesha michirizi yangu hapo unazimia. Utasema nani? Bati za nani zile?
Wale wanaotumia dawa labda kujiweka sawa, wewe uone umuhimu wake.
Wanatumia dawa wale wanaokataa uzee. Yaani iko hivi, nikwambie kitu. Hii nchi ina mambo ya ajabu sana. Unajua kuna watu wanaokataa uzee. Kuna watu kama kungekuwa na uwezekano wa kurudisha miaka nyuma, wao wangerudisha. Si umeelewa? Wewe umeshakuwa mwanamke, umezaa zao hata tatu. Unaanza kutafuta dawa unapaka ili usiwe na michirizi. Wengine wanapaka dawa za kutoa nini? Makunyanzi eti asiwe mzee. Sasa angalia Mungu alivyokuwa fundi. Paka dawa zako za kutoa michirizi, paka dawa zako za kutoa si makunyanzi, miaka iko pale pale. Si umeelewa? Ukitaka kumjua mtu mzima, mwangalie shingo yake. Kwa sababu umri unavyozidi kwenda shingo inazidi kunyorodoka, inanyorodoka.
Malkia Mweusi muone Zari anavyozidi kung'aa.
Anang'aa wapi? Anang'aa wapi? Filter ile mnaita filter. Filter. Watu wengine waone live wakitoka kuamka, waone live. Mimi kiukweli Nandy nimempenda, sawa, na asije akapaka hivyo vitu. Hivyo vitu mnajua madhara yake jamani. Mwanamke anatakiwa ujiamini. Alafu mume wake kalizika na hiyo michirizi. Unajua kuna wanaume wengine ugonjwa wao ni michirizi. Unajua kuna siku moja nishawahi kuvaga kimini, mimi na michirizi fulani hivi kwenye mapaja. Nimevaa kimini, nimepita sehemu ilikuwa maeneo ya benki. Unaambiwa watu walishtuka. Kuna mbaba mmoja alishtuka. He! Namwambia vipi baba? Ananiambia ugonjwa wangu huo. Kwa hiyo kuna wanaume wengine ugonjwa wao ni michirizi. Sasa utajuaje baba watoto wake? Shemeji yetu anapenda hiyo michirizi, akiiona ndo anasikia raha anavyopitisha pitisha ulimi. Wamuache mtoto wa watu bwana.
Malkia, Wema Sepetu unajua ni mwigizaji mwenzako. Kuna posti moja ambayo aliposti na ikimuonesha kama analalamika kusema kwamba ana hamu ya chips, sijui vitu fulani vya ndimdimu. Yaani ni kama mwanamke ambaye yupo kwenye hali fulani hivi ya ujauzito.
Ya ujauzito.
Hem, tupe habari zake labda huko ma location nini kwenye movie mnakutana kutana nyinyi, kuna hizi dalili zozote za kumuona kwamba Wema sasa hivi ni mjamzito?
Jamani, kwanza katika mtu ambaye sipendagi kumuongeleaga vibaya ni Wema. Sio, umeelewa? Wema Sepetu ni mtu ambaye sipendagi kumuongelea vibaya, na ndio maana watu wengi wakiwaga wanauliza kuhusu Wema naonaga tu ukakasi. Yule ni madamu wangu, alafu yule mimi ni bosi wangu. Sio, umeelewa? Mimi kuna wakati nilikuwaga na maisha magumu hatari. Yule dada alikujaga kuniita kwenye series yao inaitwa Karma.
Kama yeah.
Ushaelewa? Bosi alikuwa ni Wema Sepetu, alinilipa vizuri, alinihendo vizuri. Yule dada jamani ni mtu mwenye roho yake. Mimi nashangaa watu wanavyomwandama. Kuna watu ni wanafiki tu. Hivi watu kwa nini wasije wakazungumza mazuri ya Wema? Wakae mtu aseme mimi Wema alinisaidia hichi, Wema alinisaidia. Mbona kuna watu tunawajua, kuna watu wananunuliwa hadi chupi na Wema. Si umeelewa? Kuna watu wamenunuliwa mpaka viatu na Wema. Kuna watu hata mafuta ya kupaka wamenunuliwa na Wema. Kuna watu walikuwa hawajui kuoga. Wametoka makwao huko, kuoga hawajui. Wamefundishwa kuoga na Wema.
Na ni master sasa hivi.
Na ni mastaa. Lakini nashangaa cha ajabu, hebu nipe eleni yangu bwana. Nisiye nikaonekana sina eleni.
Umeelewa? Lakini ninachoshangaa sasa hivi mtu akisikia eti Wema Sepetu anazungumziwa kitu fulani, eti na yeye anachongoa mdomo. Kwa nini anachongoa mdomo?
Moja ya comment nikisoma hapa katika posti yake inasema Wema ni funzo, tujitahidi kutunza ujana wetu.
Funzo la nini sasa? Yeye ndo wa kwanza kutolewa bikira mapema au funzo lipi?
Kwamba Wema hajatumia ujana wake vizuri.
Hajatumia ujana vizuri wapi? Jamani, hakuna mwanamke aliyetumia ujana vizuri kama Wema. Tuongeeni tu ukweli. Wema ni dada mwenye nyota yake. Waje kina nani, waje kina nani, waweke mabodyguard, wafanyaje, ukweli utabaki pale pale. Wema ni mtu mwenye nyota yake, yule binti. Sio, umeelewa? Watu wanajitahidi kumchafua chafua, lakini ukweli utabaki pale pale. Kuna watu tunaona wanahangaika, watu wanatengeneza makiki, watu wanaenda kwa waganga, watu wanaloga, wanapambana ili wawe kama Wema. Wema ile ni nyota yake aliozaliwa, alizaliwa nayo. Haya, ujana kauharibu, kauharibu gani? Katumia ujana vibaya vibaya vipi? Hivi kuna binti ambayo alitumia ujana vizuri kama Wema? Wema ndo mwanamke ambaye alikuwa anatetemesha, eh? Mwanamke anayeliza watu. Si tunajua tu hata huyu nani wetu huyu. Huyo.
Lakini watu wanasema mtoto ndo kitu ambacho huenda sasa hivi anapambana nacho na kitamani sana, ambapo muda wa kufanya hivyo au kutafuta mtoto umepita, ambapo yeye huenda anajuta sasa.
Sasa yani Watanzania jamani. Yaani muda wa kutafuta mtoto Wema umepita. Yaani umepita kwamba amekuwa na miaka 158 au? Ana miaka mingapi yule? Wema bado ni mdogo. Ushaelewa? Tusiseme kwamba muda wake wa kupata mtoto umepita. Kuna mtu anaenda kumpima akasema muda wake umepita. Wewe unashindana na Mungu. Muda wake ukifika wa kujifungua atajifungua. Yesu wa kwanza, eh? Kuna watu walihangaika. Juzi tu nimepigiwa simu kutoka kwetu huko Kigoma. Kuna mwanamke ana miaka 56 kajifungua mtoto. Miaka 56. Haya, huyo Wema hapo nikimgugo, mimi mwenyewe namshinda miaka huyo. Wakati mimi mwenyewe hapa niko natafuta mtoto mwingine. Na nina uhakika kwamba nitapata. Sasa kwa nini watu wamkatie tamaa? Wasimkatie tamaa, yeye sio wa kwanza na yeye sio Mungu. Muda wake ukifika kupata mtoto atapata. Jamani, wanaosema kwamba Wema kakata tamaa au hawezi kupata ujauzito, nyie ndo jamani mlimuumba nyie. Wema hana miaka 58 wala hana miaka 150. Yeye si wa kwanza, kwani ana kutu kwenye kizazi? Kitu gani kama mnaandama watu? Ana nyota mtoto wa watu. Nasema hivi, hakuna mtu mwenye nyota kama Wema Sepetu. Yule binti Wema nani nyota yake imeanza kung'aa tangu mdogo. Na ukitaka kuamini Wema ana nyota ya ajabu. Ukiwa naye karibu lazima uende mjini. Kuna watu mpaka leo ni mastaa kwa ajili ya jasho jasho lile la Wema. Ukiona umekaa na Wema Sepetu hujaenda mjini, wewe una matatizo, kamuulize bibi yako na bibi yake.